Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi na furaha, furaha isiyoelezeka. Wallahi nilipokuwa kule Maka sikufanya iana, na hapa niko mbele ya kibla hapa. Wallahi niliorozesha majina ni mengi, na wallahi nina yakini hiyo mtafika inshallah. Nimewataja sana sana, na hakika hiyo mtafika inshallah. Kikubwa ni nia. Ukishaweka nia basi mambo yanafunguka. Sheikh alituambia mwaka 2014 wekeni nia. Tumewataja huko, wekeni nia. Na inshallah matokeo tumeyaona mwaka huu tumefika inshallah kwa rehema zake Mungu. Umma ni mkubwa, sina cha kuwalipa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anayatizama yaliyopo katika moyo wangu, ni namna gani nimefurahi leo kufanyiwa jambo kama hili adhimu. Wallahi nimefurahi sana, na wallahi nawaombea Mungu awalipe malipo yaliyokuwa mazuri, awape furaha kama mlivyonifurahisha mimi, na waingize peponi bila ya hesabu. Na washukuru sana sana sana. Wallahi nikisema labda hapa nifanye malipo nianze kugawa labda 10,000 haitotosha katika furaha niliyokuwa nayo, lakini kikubwa malipo yaliyokuwa mazuri yanayolingana na furaha hii niliyokuwa nayo ni Mwenyezi Mungu hawasameheni madhambi yenu na waingize peponi bila hesabu. Kule tulikwenda tumejifunza mengi, ila mimi hasa niko na vijana. Manake kuna hulka moja nilikutana nayo wakati nimewakania, nilikuwepo makazi yangu Dar es Salaam. Mimi nimeanza kufanya taratibu za hija, nimepanga mie, na nilipokuwa najaribu kuwashawishi vijana wenzangu, bwana wekeni nia tuende huko. Wasema unaendaje hija umepanga bwana, au unaendaje hija bado kijana? Ndio hulka iliyopo kwa baadhi ya vijana kwamba wanafikiria kwamba kwenda hija ni uzee, kwamba mtu akishazeeka basi ndo tiketi ya kwenda hija. La, ukienda hija bado kijana utakuwa na mambo mengi ya kufanya. Pia haujui umri wako una wakati gani. Hapa ametusomea aya ustazi nani yule katusomea aya, Mwenyezi Mungu anasema yeye yupo karibu zaidi, yani yale mauti yapo karibu zaidi kuliko hata huu mshipa wa fahamu. Sasa unaweza ukajalia kwamba bwana mimi nizeeke ndo niende hija, kadari ikapita katikati ukaondoka katika ulimwengu, utasema kitu gani? Kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba atufikishe kule. Akishatufikisha, yeye ndiyo mwenye jukumu la kutuhifadhi sisi kutokana na machafu, kama alivyomuhifadhi Nabii Yusuf kulingana na machafu, amewahifadhi manabii kulingana na machafu, basi na sisi atatuhifadhi inshallah kwa rehema zake Mungu. Kikubwa ni hicho, tuweke nia, tuende hali ya kuwa tuna nguvu. Manake hata katika hadithi nyingi, vitabu vya hadithi, utakuta hadithi ya mwanzo kabisa, innamal a'malu binniyat, innamal a'malu binniyat. Kwa hiyo tuweke nia inshallah. Huo ndio usia wangu. Nilichojifunza kutokana na hii safari ya hija ni kwamba nia ndio nguzo kubwa ya hija, ni nia. Ukiweka nia, basi Mwenyezi Mungu anakuwepesishia majambo, unafika kwa wepesi inshallah, na utatekeleza ibada yako ilivyokuwa vizuri inshallah. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana innana nas'aluka al-afwa wal afiyah. Rabbana inna nas'aluka al-afwa wal afiyah. Allahumma ya muyassir kull asir fataysir alayka yasir hajatuna ilayka kathir wa anta bi alim wa basir. Allahumma man arada bina wa arada bil muslimina sharran fasallit alayhi sayfa lintikamika ya jabbar ya alima sirri minna la taqtasitir anna wa afina wa afu anna wa kullana haythu kunna. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Wa tub alaina ya Maulana innaka anta tawwabur rahim. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba kwa huruma yako wafurahishe kama hao walivyonifurahisha mimi. Ya Rabbi, nakuomba utusamee pamoja makosa yetu ya Rabbil Alamin. Utupeleke pamoja tena Maka ya Rabbil Alamin na Madina kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Rabbi. Hakika wewe ni mwenye uwezo katika hilo ya Rabbil Alamin. Hatuna uwezo ila uwezo unatoka kwako ya Rabbil Alamin. Tumekuja mbele zako, sisi ni wakosefu ya Rabbil Alamin. Tusamee sisi ya Rabbil Alamin na utuhurumie sisi ya Rabbil Alamin. Ututibu maradhi yetu ya Rabbil Alamin. Utulipie madeni yetu ya Rabbil Alamin. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba utujalie afya, utujalie afya, utujalie afya. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Rabbi, kila mwenye haja yake mkidhie haja yake ya Rabbil Alamin. Kila mwenye haja yake mkidhie haja yake ya Rabbil Alamin. Kila mwenye haja yake mkidhie haja yake ya Rabbil Alamin. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba utujalie pesa nyingi ya Rabbil Alamin. Pesa hizo ziwe sababu ya kutuingiza sisi peponi ya Rabbil Alamin. Pesa hizo ziwe sababu ya kutuingiza sisi peponi ya Rabbil Alamin. Kwa huruma yako Mungu na kwa rehema zako Mungu. Allahu latifun biibadihi yarzuqu man yasha wa huwal qawiyyul aziz. Allahu latifun biibadihi yarzuqu man yasha wa huwal qawiyyul aziz. Allahu latifun biibadihi yarzuqu man yasha wa huwal qawiyyul aziz. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin. Farrij ala almuslimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam.